Leo tarehe 22 mwezi huu wa 9 ni siku ambayo tumekuja kusikiliza maamuzi juu ya shauri tulilofungua mahakamani hapa tukimwakilisha mteja wetu Humphrey Malenga ambaye tulifungua shauri namba 7 2023 Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam, tukiomba mahakama itoe tafsiri ya vifungu vya katiba, kifungu namba 118 kifungu kidogo cha pili na kifungu namba 120 kifungu kidogo cha kwanza, na kutazama kama umri wa kustaafu wa Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania ni miaka 65 kama ilivyosemwa kwenye ibara ya 120 ibara ndogo ya kwanza, au ni umri wa kustaafu wa jaji wa mahakama ya rufani kama ilivyoainishwa kwenye ibara yote ya 120, yani ibara ndogo ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Tulifanya research na tukaleta submission zetu mahakamani. Waandishi wa habari, naomba niwaambie tu kwamba leo tumepokea maamuzi. Maamuzi yametolewa kwamba maombi yetu ambayo tuliomba kwamba mahakama itoe tafsiri na ione kwamba umri wa kustaafu jaji mkuu ni miaka 65 na sio zaidi. Na tuliomba Mahakama Kuu ikitamka hivyo, ikitoa tafsiri hiyo, basi itoe tamko kwamba uwepo wa Mheshimiwa Jaji Mkuu madarakani sasa hivi, kuwepo kama jaji mkuu wa mahakama baada ya kuwa ameshafikisha umri wa miaka 65, basi ni kinyume cha katiba. Lakini Mahakama Kuu imepitia maombi yetu pamoja na submission tulizofanya na submission za upande wa serikali, na imetoa maamuzi kwamba maombi yetu hayajakidhi kuweza kupatiwa order au kupatiwa relief, kupatiwa maombi tuliomba ya kwamba mahakama itamke jaji mkuu uwepo wake hapa ni kinyume cha katiba, kwa sababu mahakama imegundua au imesema kwamba umri wa kustaafu wa jaji mkuu wa mahakama Tanzania sio miaka 65 tu, bali ni miaka 65 pamoja na maongezeko au kusimamisha muda kama ilivyo kwenye ibara ya 120 ibara ndogo ya pili na ya tatu. Kwa hiyo kilichofanyika, Mahakama Kuu inatuambia jaji mkuu uwepo wake sasa hivi akiwa madarakani upo kwa mujibu wa sheria, na yeye kama mmoja ya wajaji wa mahakama ya rufani, na yeye ana enjoy au anapata fursa ya umri wake either kuongezewa au kusimamishwa asistaafu. Tulikuwa tumesema ni ile suspension of age of retirement au extension of tenure of time ya service. Kwa hiyo hizo fursa zilizopo au kama tunasema ni exception to the general rule ya kustaafu ya miaka 65 inamhusu pia jaji mkuu ambaye pia ni jaji wa mahakama ya rufani. Kwa hayo ndio maamuzi yaliyotolewa na Mheshimiwa Jaji Isaya leo hapa mahakamani muda huu, na sisi tumeyapokea. Tumeomba nakala ya hukumu tupatiwe, na tutakwenda kukaa na mteja wetu tuone naye kama atakuwa ameridhika na maamuzi yale, hasa baada ya kuyapitia, sababu Mheshimiwa Jaji amesoma kwa kifupi sana. Tutaenda kupitia uamuzi mzima. Then baada ya hapo tunaweza tukaona sasa kwamba je, kuna haja ya kupeleka shauri hili mahakama ya rufani kwa ajili ya tafsiri yote au marejeo au rufaa, au mteja wetu atakuwa ameridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na Mahakama Kuu. Nawashukuru sana, na hiyo ndio taarifa ya swala hili tulikuwa tumeleta mahakamani la kupinga uwepo wa jaji mkuu madarakani sasa hivi ikiwa muda wake umekwisha au amekwisha kustaafu. Na leo mahakama Imetoa tafsiri ya vifungu hivi. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.